Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Afrika ni kama vile inaamka kwa mara nyingine tena. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa masuala ya kigeni Sergei LAVROVE kutoka nchini Urusi. Waziri huyo wa mambo ya kigeni anasema kwamba wakati huu nchi za Kiafrika zinapata mwamko na zinaanza kujitambua na huenda zikaweza kujitawala kwa mara nyingine tena, kwani zimetawaliwa kwa awamu ya kwanza na zikapata uhuru, lakini zikatawaliwa kwa njia nyingine ya ukoloni mamboleo, lakini wakati huu zinaenda kujitawala moja kwa moja. Anasema kwamba mataifa katika bara la Afrika yapo njiani kuelekea kujitawala kiuchumi, jambo ambalo Moscow inaunga mkono kikamilifu. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi ambaye amesema hivyo. Anaeleza kwamba kuna mwamko wa pili unaofanyika kote barani Afrika wakati bara hilo likitafuta uhuru wa kiuchumi. Waziri huyo Sergei LAVROVE kutoka nchini Urusi amesema katika mahojiano na mwanahabari Marina Kim kuhusu mradi wa Dunia Mpya siku ya Alhamisi, LAVROVE alisema kuna dhamira inayoongezeka kati ya mataifa ya Afrika ya kujitenga na utegemezi wa kiuchumi kwa nchi za Magharibi, ambayo alishutumu kwa kuendeleza mila na ukoloni mamboleo kwa kuchota rasilimali za Kiafrika bila kurejesha. Ni kwamba mkutano wa kwanza wa mawaziri wa jukwaa la ushirikiano kati ya Urusi na Afrika uliofanyika huko Sochi, pamoja na mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika uliofanyika mwaka uliopita huko St Petersburg, ulisisitiza mabadiliko ya Afrika kuelekea uhuru wa kweli wa kiuchumi. LAVROVE alisema anaamini kwamba wakati mataifa mengi ya Kiafrika yalipata uhuru wa kisiasa miongo kadhaa iliyopita, yanasalia na uhusiano wa kiuchumi na makampuni ya Magharibi ambayo yanadhibiti uchimbaji wa rasilimali na michakato ya kuongeza thamani. LAVROVE alikosoa. Anasema ukoloni mamboleo umekithiri Afrika, ambao unaona maliasili za Afrika ikiwa ni pamoja na madini adimu ya ardhini na uranium zikitolewa na makampuni ya Magharibi ambayo yanahifadhi faida nje ya mataifa yao. Ni kwamba huu ni unyonyaji uliokithiri unaofanywa na watu wa Magharibi katika mataifa ya Afrika. Hata hivyo, LAVROVE anasema kwamba wakati huu mpango wa Urusi ni kuona kila nchi inajitegemea kiuchumi na inakuwa na uchumi mkubwa kwa kushirikisha mataifa mengi, tofauti na ilivyokuwa ikifanywa na nchi za Magharibi, tofauti na ilivyokuwa ikifanywa na nchi za Magharibi za kutaka kutawala ulimwengu kwa kuchota rasilimali za wengine. LAVROVE alisimulia uzoefu wake mwenyewe wa kukabiliwa na matatizo ya upatikanaji wa mafuta, lakini pia katika mkutano wa BRICS mjini Johannesburg, akibainisha kuwa wauzaji wengi wa mafuta wa Afrika Kusini wanamilikiwa na wageni. Hii alisema inaakisi suala pana la utegemezi wa kiuchumi. Ingawa mataifa ya Kiafrika yamefanikiwa kuondoa ukoloni rasmi, LAVROVE alisema kuwa uhuru wa kweli, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa rasilimali muhimu na viwanda, bado haujafikiwa. Mkutano wa mawaziri uliofanyika Novemba 9 na 10 huko Sirius, ukumbi wa shirikisho karibu na Sochi, ulishuhudiwa karibu na wajumbe 1500 kutoka kote Afrika, wakiwemo mawaziri 45 wa serikali wakishiriki katika mijadala yenye lengo la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi wa kisiasa. Katika hafla hiyo, LAVROVE na wanadiplomasia wengine wakuu wa Urusi walikutana na mawaziri wa mambo ya nje na wawakilishi wa Algeria, Misri, Ethiopia, Mali, Uganda, Nigeria, Afrika Kusini na nchi zingine za Kiafrika. Moscow ilitia saini makubaliano huko na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Rwanda na nchi nyingine ili kurahisisha mahitaji ya visa kwa wanadiplomasia na kuimarisha ushirikiano katika nyanja za kibinadamu pamoja na kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alitangaza kwamba kongamano lijalo la mawaziri wa Urusi na Afrika litafanyika mwaka 2025, huku Urusi ikiwa tayari kuandaa au kuhudhuria hafla kama hiyo katika nchi yoyote ya Kiafrika itakayochaguliwa na washiriki wake.